Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Posh Queen pamoja na DJ7. Ex wa Posh Queen huyo DJ aliyekuwa DJ wa Harmonize, DJ7 kwa sasa hivi bwana afanye tena kazi pale Konde Gang, kashajiondoa. Jamaa sivyo anafanya kazi zake mwenyewe. Kwa hiyo ameshaachana na Harmonize kwa sababu Harmonize kachukua mwanamke wake Posh Queen. Na tuka tunaona zamani jinsi ambavyo Harmonize alikuwa akisupport hili penzi la Posh pamoja na DJ7, pale ambapo DJ7 alikuwa akimfukuzia Posh Queen aki posti t-shirt ambazo ameprint picha Posh Queen pamoja na maneno I love you Posh Queen. Harmonize alikuwa akizipost hizo t-shirt akimwambia Posh Queen tafadhali muelewe DJ wangu na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Harmonize ndo anatoka na mzigo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba DJ7 ameumia sana. Ameumia sana kwa kitendo cha Harmonize kuweza kuchukua mwanamke wake. Kaumia sana sana tu, yani sana. Nikisema sana sijui mnanielewa, kaumia sana jamaa. Ameamua kufanya jambo kubwa sana kwa sababu watu walikuwa sometime hawaamini kwamba DJ7 pamoja na Posh washawahi kutoka kimapenzi, labda tu alikuwa na ukaribu lakini hawajawahi kutoka kimapenzi. Kitu ambacho kakifanya jamaa ni ameuza, amezipeleka video zake pamoja na Posh Queen kwa Mange Kimambi. Video zake wakiwa nadhani wasijui wanafanya mapenzi, video chafu tunasema, za kwake pamoja na Posh Queen kwa Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ameziposti na kusema video za DJ7 na Posh Queen. Haya, wale mliosema DJ7 hakuwahi kudate na Posh Queen, njooni kwenye hapo. Yakaja akasema huu mwaka ni mgumu sana. Sisi mashabiki huku nje tunasema video zao za ngono chafu zimevuja, lakini kumbe sasa hivi nao wana uchu na hela wanazivujisha wenyewe kwa kuziuza kwa dada wa taifa. Yanasema DJ kaona ale hela maana tayari sio mwanamke wake. Uwi! Yakaja akasema huo ndo ukingo wa dunia. Ukiona unaifurahia sana movie ujue inakaribia ukingoni. Kwa sababu kwamba tunawaonea huruma sana kumbe mastaa njaa. Kwamba bwana tunawaonea huruma, lakini kumbe mastaa wenyewe wana shida na pesa, kwa hiyo wanaamua kuvujisha kwa kuuza video zao wenyewe. Kwa sababu kwamba sasa hivi unajivujisha tu kwa dada wa taifa ili upate pesa. Naona bwana. So by the way, kama nilivyokuambia jamaa ameumia, kwa hiyo anaamua kufanya vitu ambavyo vitampa unafuu wa moyo, kwamba bwana labda akifanya hivyo labda Posh Queen ataumia na nini. Sio unajua tena ni ili mradi moyo wake upate ile wanaita relief, upate kidogo angalau, upate kutulia kidogo, maumivu yapungue. So anapouzauza hivyo video na vitu kama hivyo inakuwa ni afadhali. Yakaja akasema kwamba du, video za uchi. Yakaja akasema hivi dada Mange wewe ni timu gani? Yakaja akasema atakuwa hana timu huyu. Yakaja akasema huyu ni Arsenal dam dam. Kwa sababu kwamba ni Simba. Kwa sababu kwamba hata hana muda na hayo mambo ya timu. Yakaja akasema kwamba nani kakwambia ni Simba damu huyo? Yakaja akasema kwamba timu ya taifa. Okay. Yakaja akasema alafu Poshi anajua mpaka anajua tena jamani. Nimeziba mpaka mdomo. Mtoto ana mauno ya hatari. Jamani. Yakaja akasema kwamba nitumie na mimi jamani nione, akaweka namba. Kwa sababu kwamba tugawane dhambi shogangu nitumie. Kwa sababu kwamba ukipata nitumie mtu wangu tuwe sote safari ya dhambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba tulieni basi, mnapiga kelele hadi sisikii vizuri Posh Queen anavyolalamika. Huyu akaja akasema kwamba Poshi ndo ana deshi ndefu hivyo. Huyu akaja akasema kwamba naomba na mimi tugawane dhambi jamani, vijana wa hovyo sana nyie.
Sasa kwamba kwani dada Mange, wewe huwa unashabikia mpira? Yakaja akasema jamaa kaona asikose vyote, demu na pesa za Mange we. Yakaja akasema huyu DJ naye hana pesa za kumtunza Posh Queen wetu. Amewahi kudeti naye, hajawahi kudeti naye, mashtaka apeleke huko. Anasema kwamba Konde Boy, twende baba. Yakaja akasema yani aisee, kuna watu wanakera, si atulie, unashindana na mtu huna hela na demu mwenyewe anapenda hela. Aisee, ananiuzi kweli kweli huyu DJ. Mimi nawapenda Harmonize pamoja na Posh Queen. Yakaja akasema kwamba ntamzaba. Yakaja akasema kwamba mnaokimbilia kwenye app taratibu jamani, mnanikanyaga. Yakaja akasema mtu asinikanyagie simu yangu imedondoka nye. Yakaja akasema DJ anapiga huku anacheza mapiano. Elewa neno kupiga, ila Poshi ni fundi jamani. Anajiita Mr. Misifa. Yakaja akasema we, hebu nipe basi na mimi nione. Kwa sababu kwamba tugawane dhambi kidogo na sisi tuone. Huyu akaja akasema naomba nione na mimi jamani. Yakaja akasema hii Januari mwanetu kaona isiwe tabu, kauza video alafu kavuta jiwe tano chop kaweka mfukoni. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange tuache kidogo, wanathimba tuna msiba mzito. Kwa sababu kwamba hizo baki nazo tu, maana hawapo tena, sio umbea huo, ila watu washadinyana. Akaja akasema mtoto wa KKKT kweli. Akaja akasema mtoto, mbona unanifuatilia sana wewe? Akaja akasema ngoja niwahi kwenye app nikaone. Kwa sababu kwamba wasokuwa na app mnakosa vitu vingi sana. Kwa sababu kwamba hakika, kwa sababu kwamba makolo, comment zenu ziwe fupi fupi tafadhali. Akaja akasema pia kwamba sisi wa Makonde tunachojua ndoa tunayo na tunatamba nayo mwaka huu. Yakaja akasema DJ ana mzigo kama wa bosi wake mkubwa hatari. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sisi wa Makonde tunachojua. Okay, amerudia comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada, unajua kama tuna usafi wa taifa.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.